Talib katika kipindi chetu cha leo cha Kidodi Podcast.
Haya, asalamu alaikum. Asante sana ndugu yangu Amini, nimefurahi sana kuungana na wewe katika Kidodi Podcast kudiscuss au kuzungumza mambo mbalimbali katika fani zetu hizi.
Na kushukuru sana Dr. Talib kuweza kuungana nami hapa Washington State katika siku ya leo. Dr. Talib, nikitambua kwamba wewe nipe kidogo safari ya maisha yako hapa nchini Marekani.
Kwa kweli nimefika hapa Marekani mnamo mwaka 2001 kutoka nchini Tanzania. Nilifika hapa kwa njia ya green card na nikaanza kufanya kazi kidogo, baadaye nikaendelea na masomo mpaka kugraduate katika University ya Pennsylvania School of Dental Medicine, na baadaye kuanza kazi. Hiyo kwa ufupi ndio safari yangu ya hapa Marekani.
Asante sana Dr. Talib kwa maelezo yako mazuri sana na safari yako ya maisha hapa nchini Marekani. Kama watangazaji wasikilizaji wanakusikiliza hapa, ningependa kujua, nikitambua kwamba wewe ni daktari mahiri wa masuala ya meno, hebu nieleze kidogo tu kuhusu vipi ulianzisha huduma zako za masuala ya utibabu wa meno hapa nchini Marekani.
Kwa kweli kwanza nilipofika hapa baada ya kumaliza shule nilifanya kazi katika corporation kubwa kubwa zile ambazo zinamiliki chain za dental practice nyingi tu, ili kuweza kupata uzoefu na kuanza maisha, kwa sababu mwanzo kuanza inakuwa kugumu. Kwa hivyo nilianza na wao nikapata uzoefu wa kutosha, na baada ya miaka 5 baadaye tena ndio nikaamua kwenda katika kufungua practice za kwangu mwenyewe.
Asante sana. Ulianza kwanza kupitia katika practice mbalimbali hadi mwisho ukaamua kuja na biashara yako hii. Labda tu huduma zinazotolewa katika kazi zako za utibabu wa meno, unaweza kutueleza kidogo tu huduma zako ambazo unazitoa?
Kwa kweli ofisi yetu tunajivunia kwa tunatoa huduma zote za meno kuanzia zile za preventative au za kinga, nyingine zinakuja za kuweka meno sawa au wanaita orthodontics, kuweka meno sawa, meno ambayo yamepanguka panguka. Vile vile tunafanya pia reconstruction au kujenga upya kama mtu amepoteza meno yote, tunatumia njia mbalimbali kama implant kuweza kujenga upya mtu akaweza kuwa na meno kamili. Hiyo inaitwa reconstructive dentistry, au vile vile inaingia kwenye cosmetic dentistry. Lakini pia tunafanya matibabu yote, root canal, kung'oa meno, kuziba, yani ni one stop office. Tunafanya huduma zote za meno na maradhi ya kinywa.
Asante kwa brief yako nzuri sana kuhusu huduma zako. Labda nitakuja kidogo tu katika eneo jingine. Vipi ulianzisha hii private yako ya clinic hapa nchini Marekani? Tueleze kidogo vipi ulivyoanza, ulivyotoka katika masuala ya corporate ukaja katika private clinic yako. Vipi ulianza na vipi changamoto ambazo unaziface?
Kwa kweli mwanzo, kama biashara yoyote ile au business yoyote, inakuwa ngumu kidogo, lakini inapochukua muda miaka miwili mitatu, basi unaweza kuendelea mwenyewe. Lakini kuanza tu, tulianza hivyo hivyo kuchukua mikopo kutoka kwenye mabenki, alafu unafungua dental practice yako na haichukui muda, unakuwa tayari mwenyewe unaweza kuiendesha office bila kuwa na matatizo. Changamoto ambazo tunazipata mwanzo ndio hivyo, unakuwa huna capital ya kuanzia, lakini ndio hivyo inakuwa solved au unaweza kuitatua hiyo kwa kuchukua mikopo. Changamoto nyingine ni za wagonjwa. Mwanzo inakuwa wagonjwa labda hawajajua uko wapi, au kama jamii zetu wengine za Watanzania wanakuwa hawajajua ule umuhimu zaidi wa matibabu. Kwa hivyo mwanzo inakuwa kuna changamoto kama hizo. Changamoto nyingine zinakuwa treatment zikiwa kubwa, watu wengine wanakuwa uwezo wa kulipia hawawezi, lakini pia tuna njia tofauti tofauti za kuwasaidia kama kwa kupitia Care Credit, pamoja na insurance na njia nyingine ambazo sasa hivi tunajaribu kufungua kwenye office ambazo ni in office payment.
Asante Dr. Talib. Hapo hapo kidogo nitaongezea, ukisema kwamba ulianza kuweza kujenga kliniki yako au private yako kwa mikopo, hebu tueleze kidogo hizi taratibu za kuanzisha hii kliniki kwa mikopo. Mabenki yanafanya nini kwako ili kuweza kukupa mkopo, ili watazamaji au wengine wote waweze kutambua kwamba wakitaka kuanzisha kliniki mikopo inatarajiwa kuwa namna gani?
Kwa kweli vitu vya msingi kwanza inatakiwa kimsingi uwe credit yako ni mzuri, usiwe una credit ambayo iko chini sana. Na hivyo ni vitu vya msingi kabisa, yani hata sisi wenyewe kawaida, kama ukijua mtu fulani fulani hana uwezo wa kunilipa, inakuwa shida pia kuweza kumkopesha. Kwa hivyo na mabenki vile vile wanaangalia basic, wanaangalia una elimu gani. Kwa mfano kama sisi wanajua ni daktari, wanajua daktari ukifanya kazi utapata pesa, utaweza kurudisha. Cha pili wanaangalia credit yako tu, kama credit yako ni nzuri, basi wanakupa bila matatizo.
Hebu nieleze kidogo tu, ni benki za aina gani hapa Marekani zinatoa mikopo ya namna hiyo?
Benki hata ambazo mwenyewe unakuwa unazitumia kwa mambo ya saving au checking, takriban benki zote zinatoa mikopo. Inategemea tu, wengine watakupa rate nzuri ya interest, wengine zitakuwa kubwa kidogo, lakini kwenye kuanza anza, watu wengi benki wanakuwa wako tayari kukupa hiyo mikopo, ni rahisi sana.
Asante sana Dr. Talib. Tukiendelea kusikiliza vipindi vyetu katika Kidodi Podcast, watazamaji mnaweza kusubscribe vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na tukiendelea zaidi hapa na mazungumzo yetu ya leo na Dr. Talib. Dr. Talib, labda nitapenda nifahamu huduma za meno, cosmetics, mara nyingine zina gharama kubwa sana. Je, unaweza kuwasaidia vipi wateja wako katika huduma hizi katika kliniki yako tangu ulipoanzisha mpaka hivi sasa, na wateja hawa wako katika maeneo mangapi?
Kwa kweli watu ambao wanahitaji matibabu ya cosmetic au mengine ambayo yana gharama za juu, kuna aina fulani ya credit card ambazo mabenki wanatoa kusaidia watu katika maeneo kama haya ya afya, na wanakuwa sisi tunalipa interest kwa wale benki. Kwa hivyo mgonjwa anakuwa analipia aidha kwa miezi 6 au kwa miaka 2 3 kwa urahisi zaidi, ikiwa anahitaji matumizi makubwa sana. Hiyo ni njia moja muhimu. Kuna wengine wanakuwa wanatumia zile flex spending au ni aina fulani ya watu wanakuwa wameweka akiba zao katika kufanya kazi ili wakitokezewa na matatizo wajisaidie, zinaitwa flex spending. Kwa hivyo pia tunapokea hizo, lakini vile vile insurance inakuwa inasaidia kupunguza gharama nyingi zikawa katika kiwango kinachokubalika.
Asante Dr. Talib, tumekuelewa hapo katika eneo hilo kwamba wateja wanachukua mikopo maalumu ambayo nyinyi mnawasaidia kama ni sehemu mojawapo ili kuweza kutoa huduma zangu. Labda kidogo nikirudi nyuma, tunaomba kidogo nifahamu umuhimu wa afya ya meno. Maana yake watu wengi wanashindwa kuelewa eneo hili la afya ya meno, na zaidi tukianzia kwamba afya ya meno inaanza na mtoto mpaka mtu mzima. Labda wewe kama ni daktari mahiri na daktari bingwa wa eneo hili hapa nchini Marekani, hebu tupe kidogo maelezo ya kuhusu umuhimu ya afya ya meno.
Haya, kwa kweli afya ya meno ni muhimu sana na inahitaji watu wote wa jamii yetu waweze kuijua, kwa sababu huku tuliko sehemu za Marekani watu wengi wanafahamu, lakini huko nyumbani na watu ambao wametoka nyumbani bado hawajakuwa na ufahamu wa kutosha katika umuhimu wa afya ya kinywa na meno. Kwa hivyo nitagusia tu kidogo kwa uchache pointi kama 4-5 umuhimu wa afya za meno au na afya za kinywa. Kitu cha kwanza, meno yanatumika katika kusaga chakula. Hiyo ndio kazi ya msingi, ili uweze kuwa na afya na chakula kiweze kusagika vizuri na kuweza kuepuka matatizo ya tumbo, kwa sababu kama huna meno inakuwa shida kusaga chakula na baadaye tumbo unakuwa unapata matatizo ya tumbo. Chakula inakuwa hata unakula chakula lakini hakisagiki vizuri.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Nyingine, umuhimu wa kuwa na meno, afya ya kinywa mwilini ni kuwa meno yanasaidia katika kuzungumza, speech kwa Kiingereza. Ili uwe sauti yako iweze kutoka vizuri, ni lazima meno yawe kamili. Ikiwa unapoteza meno mawili matatu tu ya mbele hapa, inakuwa kuna matatizo katika kuzungumza. Nyingine, meno yanasaidia katika kuweka uso wako uwe sawa. Mfano mzuri, tukiangalia wale bibi vizee ambao wamepoteza meno mingi, utawakutia kwa kweli meno, yani uso wao umebadilika na umebonyea ndani kwa kukosa meno. Kitu chengine, afya ya meno au afya ya kinywa inasaidia kukupa confidence au kuwa unajiamini, kwa sababu watu wengi ambao nimekutana nao katika safari yangu hii ya udaktari, nimekutana na watu chungu mzima ambao wameniambia mimi sikuwahi kucheka mpaka hii leo, na watu wao sasa hivi wana miaka wengine 30, wengine 40, wengine 50, hawajawahi kucheka. Sasa hicho ni kitu kibaya sana, kwa sababu kucheka au kuwa mchangamfu ni muhimu sana katika afya zetu. Kama hucheki wewe, hujawahi kucheka tangu umezaliwa, sio mchangamfu, hiyo ni moja, unaweza kupata depression, na aina moja unapata depression, maisha yako yanakuwa tayari yana depression. Lakini vile vile afya mzuri katika kinywa au na meno inakusaidia kuweza kupata kazi nzuri. Watu wengi wenyewe wanajitoa kwenye aina fulani za kazi kutokana na afya ya kinywa na meno. Ikiwa huna meno ya mbele, huwezi kushiriki kwenye kazi mbalimbali, kwa mfano ambazo utakuwa unakabiliana na watu, kuzungumza na watu. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo unaweza ukakosa kazi ya muhimu, hata kijamii unaweza ukakosa mchumba muhimu kwa sababu hiyo, kwa kukosa meno na kwa huwezi kucheka. Kwa hivyo hiyo ni kwa ufupi tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana. Maradhi mengi ambayo yanatupata mwilini ya kisukari, ya presha, yote yanaonekana katika mdomo, yanaanza dalili zake au saini zake katika mdomo. Lakini vile vile labda nigusie cha mwisho, afya muhimu au nzuri katika kinywa na meno inakuwa inaweza kukuepushia harufu mbaya mdomoni, ambalo ni tatizo watu wengi sana wanapambana nalo sasa hivi. Kwa hivyo hiyo ni kwa umuhimu tu, kwa ufupi, umuhimu wa meno na afya ya kinywa.
Asante sana Dr. Talib kwa maelezo mazuri sana na yenye utaalamu wa kutosha kabisa kuhusu afya ya meno. Labda nitaongezea kidogo hapo hapo kuhusu afya ya meno. Kama tunavyoelewa kwamba kuna afya ya meno ya watoto na kuna afya ya meno ya watu wazima. Na wakati huo huo umeleta mfano mwingine jinsi gani wazee wanapokuwa katika hatua zao za mwisho wanapokuwa hawana meno. Hebu tueleze tofauti ya afya ya meno ya mtoto na afya ya meno ya mtu mzima. Na tukichukulia afya ya meno ya mtu mzima tunaichukulia kutokana na age. Je, athari za afya ya meno zinaanza katika pengine mtu anapokuwa mtoto mpaka anapokuwa mtu mzima? Unaweza kutofautisha ya mtoto na mtu mzima ikoje katika afya ya meno?
Haya, afya ya meno au afya ya kinywa kwa ujumla, mara nyingi matatizo ambayo wanakuwa nayo watoto ni kuharibika kwa meno. Meno wanakuwa hawasafishi vizuri au wazee hawasafishi vizuri, kwa hivyo meno yanakuwa yanaharibika, yanafanya vitobo vitobo vile ambao tunaita caries kwa Kiingereza. Kwa hivyo yale baadaye yanawasababishia infection watoto, kwa hivyo wanakuwa wanahangaika sana na infection za meno ambayo yametoboka toboka wanapokuwa wadogo. Wanapokuwa watu wazima, matatizo makubwa inakuwa ni maradhi ya ufizi. Kwa hivyo maradhi ya ufizi ndio hayo baadaye ambayo yanasababisha harufu mbaya, yanasababisha meno yanalegalega kwa ujumla, alafu unapoteza meno mingi kwa mara moja. Hayo ndio matatizo ambayo yanawafika sana watu wazima na ambayo ni mengi sana sasa hivi.
Asante Dr. Talib. Na ukichukulia tu hapo hapo tu katika nyongeza swala langu, ukisema watu wazima ambao wanakuta na matatizo ya meno, zaidi kuanzia age gani ya watoto ambao watakuwa na matatizo ya meno na watu wazima ambao umewachambua hapo kwa kuwaeleza kwamba matatizo yao mengi ni ya ufizi, ambayo yanasababisha meno kutoka na meno kuharibika. Mtoto anaanza kwa miaka mingapi kuwa na matatizo ya meno?
Watoto wanaanza meno yao wanaanza wakiwa na miezi 6 ndo wanaanza kuota meno, lakini hasa miaka 2.5 wanakuwa wamemaliza kuota meno yao ya kitoto. Kwa hivyo kuanzia kipindi hicho miaka 2.5 mpaka miaka 11, 12 pale ndio wanakuwa wamemaliza kutoa yale meno ya kitoto na yanaanza meno ya kijitu kizima. Kwa hivyo miaka 12 mpaka 13 inakuwa tayari umeanza kuwa na meno ya kijitu kizima mdomo wote. Kwa hivyo ni muhimu sana wazee kuweza kuangalia afya ya meno ya ambayo ni ya kudumu kuanzia kwenye meno haya ya kitoto, kwa sababu meno ya kitoto yanapopotea mapema yanasababisha meno ya permanent au ya kijitu kizima nayo yanakuwa yanaota katika sehemu mbalimbali, yaani yanakuwa hayaoti mle ambamo yanatakiwa yaote. Kwa hivyo watu wasipuuze wakasema haya ni ya kitoto tu, haizuru hata yakiharibika.
Sawa. Ya, ni sawa Dr. Talib, kwa maelezo ambayo ya fasaha kabisa. Labda nikija katika eneo jengine la msingi kabisa kuhusu tunaita kwa taaluma au kwa taaluma yenu mtaita prevention, yani kudhibiti matatizo yasitokee katika masuala haya. Unaweza kutupa kidogo tu prevention zikoje, kuanzia kwa mtoto na kwa ajili ya mtu mzima, kama ulivyoeleza kwamba matatizo ya watoto na matatizo ya watu wazima, mtu mzima anakuwa katika eneo kubwa la ufizi, na vile vile kuna matatizo ya watu wengi kupata tundu katika meno.
Haya.
Prevention zake ziweje? Na kama wewe umetoka nchini Tanzania, unaweza kutupa tofauti tu kidogo iliyokuwepo baina ya matibabu ya meno athari zake hapa Marekani na matibabu ya meno athari zake ambazo za watu ambao wako kule nyumbani Tanzania.
Sawa sawa, asante sana kwa suala ambalo ni very loaded, na kwa ufupi tu, katika kinga ya meno ni muhimu sana kuwa na elimu ya meno. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kama ulivyosema, na asili ambayo nimetokea nchini Tanzania, nimekaa huko mpaka nimeondoka kwa kwenda kusoma universities. Kwa hivyo nafahamu vizuri hali na maisha na elimu ya meno ilivyo nyumbani. Kwa ufupi tu, elimu ya meno nyumbani iko chini sana. Kwa hivyo zamani ilikuwa kuna desturi ya kupita mashuleni kutoa elimu ya meno, na kulikuwa kuna magari yale mobile clinic ambayo ilikuwa yanapita mashuleni na sehemu ambazo za public area kuweza kutoa elimu ya meno na kusaidia katika kuprevent au kinga za kuharibika kwa meno na maradhi ya mdomoni. Lakini somehow au kwa njia moja au nyingine kidogo sasa hivi yako nyuma nyuma kidogo. Kwa hivyo cha muhimu tu kule na hapa, kitu cha kwanza ni elimu ya meno. Na utaipata vipi elimu ya meno? Inabidi tuwe na desturi angalau ya kwenda kwa daktari wa meno ambao ni professional, watu ambao wanafanya shughuli hizo, ili waweze kukuelimisha kwenye shughuli hizo za meno. Haya, kama tunavyojua, ya mambo yanabadilika kila mada, baada ya muda fulani inaweza kuwa kuna kitu chingine kimejitokeza. Kwa hivyo tunatakiwa tujenge tabia ya kwenda kwa our dental profession kila angalau miezi 6, kila miezi 6 ukafanyiwe check up, ufanyiwe na ile basic treatment au matibabu ya msingi yale ya mwanzo, ili kuweza kukinga usipate ya meno kuharibika, yakapata vishimo au ukapata maradhi ya ufizi. Hicho ni kitu kimoja, kuweza kujua ile elimu ya afya ya meno. Kwa hivyo inabidi watu waanze na desturi ya kwenda kwa daktari wa meno, wasisubiri mpaka mtu ameumwa hawezi kulala ndio anaenda kwa daktari. Hivyo ni vitu vinatokezea tokezea hata huku sasa hivi tuko nje, bado sio watu wote ambao wameamka. Siku nyingine kuna watu wanatupigia simu, bwana wewe vipi, sijalala siku 3, nataka kuja kesho. Tunatakiwa tusifanye mambo hayo kwa kweli.
Sawa Dr. Talib. Sasa unawaelimisha vipi hao hapa ili waweze kutambua umuhimu wako wa sekta hii ya meno, ikiwa bado kuna watu hapa Marekani wanaishi na bado hawaelewi umuhimu wa meno, ukiachilia kwamba Tanzania kuna mambo mengi ya msingi ambayo yanafanya watu wasielewe baadhi ya vitu.
Labda elimu ya afya kama ulivyosema kipindi cha nyuma, elimu ya afya ya meno ilikuwa inatolewa kwa mashule, magari fulani yanapita. Sasa kwa hapa Marekani ambapo kuna watu wa aina mbalimbali ambao pia hawajui, unatoa elimu ya aina yoyote katika eneo hilo?
Yeah, sawa sawa. Kwa kweli napenda kuwashauri na kuwanasihi ndugu zangu wengi kuwa wasisahau afya zao. Afya ndio kitu cha mwanzo. Unaweza kuwa una mambo yako mengi yakawa yanaharibika kwa sababu afya yako sio mzuri. Kwa hivyo katika mambo yote tunapewa ushauri kuwa tuangalie afya zetu mwanzo, ili mambo yetu mengine yote ndio vizuri. Kwa hivyo tufanye utaratibu wa ku visit dental profession waliopo karibu na sisi angalau kila miezi 6, kama watu wanavyofanya oil change kwenye gari kila miezi 3, basi na sisi tunatakiwa angalau kila miezi 6 tuende kwa daktari tuweze kupata ile kusafishwa na kuangaliwa kama kuna matatizo yote yanarekebishwa. Lakini vile vile cha muhimu, kama hujawahi kuja, basi angalau tuwe tunajitahidi katika mambo haya ya kinga, kuweza kupiga mswaki mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Vile vile tutumie floss zile ambazo ni nyuzi za kusafisha baina ya meno na kutumia mouthwash. Ambao hawana mouthwash kama nyumbani au sehemu nyingine, basi wanaweza kutumia hata maji ya chumvi ambayo na uvuguvugu kasukutua, pia nayo ni mazuri. Kwa hivyo ni kupiga mswaki mara 2, kusafisha baina ya meno kwa kutumia hizi floss au nyuzi nyuzi hizi, na vile vile kusukutua kwa mouthwash au hata kwa maji ambayo ni uvuguvugu ya chumvi.
Nafahamu hilo kama ulivyoeleza, na mimi mwenyewe ni mmoja wapo katika wale ambao nimefaidika na matibabu yako ya meno. Kwa kweli advisor yako na ushauri wako umenifikisha hapa nilipo hivi sasa, na nikiwa pamoja na wewe na mmefarajika sana na huduma zako, na nikiwaeleza watazamaji wetu hapo kwamba mimi ni mmoja wapo katika wale ambao nimefaidika na matibabu ya Dr. Talibu tangu nilipofahamiana naye. Tukiendelea Dr. Talibu na kipindi chetu, nafahamu kwamba wewe bado ni Mtanzania, lakini sasa una makazi nchini Marekani na unaendesha practice hii. Una mipango yoyote ya baadaye katika kuzikuza huduma zako, ukiachia hapo ulipo hapo Virginia katika jimbo la katika mji wa Purcellville? Je, una plani yoyote ya kupeleka huduma zako Tanzania ili Watanzania wafaidike na huduma hizi kama wengine wanavyofaidika hapa nchini Marekani?
Naam. Kwa kweli azma hiyo ipo na nimeanza tangu miaka ya nyuma kidogo. Kila ninapopata nafasi ya kwenda nyumbani, nimeanza kupita mashuleni. Najua haitoshelezi kwa ujumla, lakini angalau tumeanza anza hatua za mwanzo mwanzo. Kwa hivyo tumepita kwenye mashule ambayo nilisoma mimi mwenyewe kwanza kama Utaani, nikapita vyuo vya ualimu Pemba kule, nikapita Fidel Castro, tukaweza kuitisha mikutano ya jumla ile na tukatoa elimu za msingi za meno. Kwa hivyo hiyo ni moja. Vile vile na mpango wa vile vile kujenga dental complex katika mji wa Fumba Zanzibar, ambapo vile vile na mipango ya kushirikiana na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya waweze kunipangia namna gani niweze kusaidia katika kuelimisha na kunyanyua kiwango cha ufahamu wa afya ya kinywa pamoja na matibabu ya meno huko nyumbani Tanzania.
Nashukuru sana kwamba una mipango madhubuti ya kuweza kupeleka huduma hizi nchini Tanzania. Labda ukizingatia taifa letu la Tanzania na ukiliangalia kwa hivi sasa, nataka kuleta nyongeza hapa ya swala, unaionaje huduma hii kama unataka kuipeleka sasa hivi kule? Lakini je, kwa hivi sasa unaionaje kabla wewe hujaipeleka zaidi kutokana na taaluma yako ambayo unaifanya hapa nchini Marekani?
Huduma kwa kweli zinahitajika na kuna watu ambao wengi tu nimezungumza nao wameniambia karibu sana nyumbani uje utusaidie. Kwa hivyo ni huduma ambazo zinahitajika na madaktari wapo na wafahamu madaktari wenzangu ambao wako Tanzania, nawasiliana nao, wanajitahidi kwa kweli, lakini bado haijatosha. Tunatakiwa tuende pia na vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia kufanya mambo kwa haraka haraka na kwa efficiency.
Ni sawa Dr. Talib, unahitajika kupeleka vifaa kule nyumbani Tanzania. Ukitizama huduma za meno nchini Marekani kwa ujumla ni ghali sana. Utapofikiria wazo kama hilo, huduma zako zitakuwa katika viwango vya aina gani? Zitakwenda sawasawa na huduma ambazo unazifanya hapa Marekani? Tunataka kujua hilo kwa sababu tuko katika kumalizia kipindi chetu hapa cha mazungumzo haya. Je, unaziangaliaje huduma zako? Zitaweza kulingana na huduma ambazo unazitoa hapa Marekani ukizipeleka Tanzania?
Naam, tutajitahidi huduma ambazo tunazitoa hapa ziweze kuwa kiwango kile kile kwa ndugu zetu walioko nyumbani Tanzania, na wao wana deserve au wanastahiki kupata matibabu ambayo ni ya hali ya juu kama wanaopata wenzao huku Marekani.
Sawa Dr. Talib, kwa sababu tukiangalia hapa huduma za meno nchini Marekani ni ghali mno, na ukija ukaangalia vipato vya wengi hapa vile vile wanashindwa kukidhi huduma za meno. Ndio maana utakuta watu wengi wanaathirika na eneo hili. Lakini kwa upande wa Tanzania na huduma zikipelekwa namna hizi, sijui labda unaweza kuwapa katika kumalizia kipindi chetu hichi kabla hatujafunga, unaweza kuwaeleza nini Watanzania kama wewe ni Mtanzania, ni kwamba utapozipeleka hizi huduma kule baadaye viwango vya malipo vinaweza kuwa labda vya juu au viwango vitakuwa vya kati kutokana na vipato vya watu, au utawekaje masuala haya? Ingawa ni swala ambalo liko kidogo lina utata kwako, lakini kama utapenda kulifafanua itakuwa ni vizuri zaidi.
Yeah, kwa kweli mimi nimepanga zaidi kwenda kwenye kuelimisha watu na kufahamu afya ya kinywa pamoja na meno, ambayo hiyo baadaye itasababisha watu hao wasihitaji sana matibabu ya hali ya juu. Umeshanifahamu. Na watu ambao tayari wanahitaji hayo viwango vya hali ya juu wako ambao wanaweza kulipia wengine japo kwa bei ambayo itakuwa ya chini kidogo. Tutakuwa tunachukua ni case by case basis. Kwa hivyo, lakini lengo hasa ni kwenda kutoa elimu, kunyanyua kiwango cha juu cha ufahamu ambacho hicho kitapelekea kuepusha watu kwenda kwenye matibabu ambayo ni ya ghali baadaye.
Ni sawa kabisa. Labda katika kujenga hoja ya mwisho, nikielewa wewe ni daktari mahiri wa mambo ya meno hapa Marekani, na tunajivunia kuwa na mtu kama wewe ambaye ni Mtanzania kuwa na kitu kama hichi katika biashara yako hapa nchini Marekani.
Asante sana.
Watanzania walikuwa wako Marekani ambao wanakusikiliza hivi sasa hapa katika mahojiano haya, wanachukuaje suala la huduma zako wewe binafsi kwao, na nini matarajio ya Watanzania zaidi hapa Marekani pamoja na Tanzania kwa ujumla kuhusu hizi huduma za meno? Kwa sababu uko Virginia, naamini wazi, hata mimi mwenyewe binafsi mara nyingi nimekufuata huko kutoka jimbo la Washington State. Watanzania wanalichukuliaje suala la huduma zako hapa Marekani kwa ujumla wake?
Kwa kweli Watanzania kwa kiwango fulani wengi wananifahamu na wengi ambao nimekutana nao wanafahamu vizuri mambo ya afya ya kinywa. Wengi ambao wako hapa Virginia pamoja na Washington DC na Maryland wanafahamu vizuri, lakini bado zaidi wanahitaji kufuatilia zaidi, lakini majority wengi wao wananifahamu na hawana matatizo yoyote kwa kweli.
Nakushukuru sana Dr. Talib. Na labda la mwisho, unataka kuwaeleza nini Watanzania hapa Marekani? Umeanzisha hii biashara hapa Marekani, unaweza kutoa mfano wa biashara yako hii ambayo umeifanya hapa Marekani, imeleta tija ya aina gani kwa Watanzania? Sio Watanzania peke yake tu ambao pengine watakuwa na kusikiliza hapa, tuna mataifa mengine ya nchi jirani ambao wanataka huduma zako. Je, unaweza kuwaeleza tija ambao wamepata kutoka kwako, kutoka kuanzisha biashara hii?
Yeah, kwa kweli tija muhimu sana ni kwa Watanzania na wa diaspora wengi ambao ni Waafrika wananifahamu na wanakuwa wakihitaji ma service zetu wanazipata kirahisi, lakini vile vile kuna mentoring program, na hii mentoring program Imetokezea yani kama sio kwa kukusudia, lakini kuna vijana wengi tu ambao wameshawishika kuniona mimi nimefungua hii dental practice. Wengine wako hapa Marekani, wengine watoto wangu kwa mfano wawili sasa hivi tayari wako kwenye field hizi, mmoja amegraduate na mmoja anakaribia kumaliza. Lakini vile vile kuna wengine ambao wako Uingereza na wako wengine wamesha graduate. Kwa hivyo ni wengi tu ambao kupitia mambo yangu au mambo yetu ya mentorship wamekuwa motivated na wakaamua kwenda kwenye njia hizo, na wengine bado wako mashuleni sasa hivi ambao wako kwenye hapo nchi jirani au state ya jirani ya Washington DC.
Nakushukuru Dr. Talib kwa kuangalia hilo peke yake ni kwamba umekuwa mentor mzuri sana na kuboresha kazi hizi na elimu hii ya meno ya hapa Marekani. Tunakushukuru sana Dr. Talibu kwa kuweza kuungana nasi hapa katika Kidodi Podcast. Tuna mengi ya kuongea. Tuna mengi ya kuongea.
Asante.
Natumainia vipindi vyetu vitaendelea kwako kuweza kukaribisha tena hapo baadaye ili tuweze kufaidika mengi ambayo unayo ambayo bado hatujaweza kuyazungumza kwa siku ya leo. Lakini tunaweza kusema kwamba tuliyopata siku ya leo ni mazuri na nina imani kwamba mazuri mengine mengi yanakuja katika kipindi chetu kijacho. Napenda kukushukuru sana Dr. Talib kuungana nami hapa katika Kidodi Podcast, na nashukuru sana kuchukua muda wako kuwa nami. Na ndugu watazamaji wote, napenda kumalizia kipindi hichi kwa kusema kwamba kushukuru kwa Dr. Talib kuwa nami, na ili kuweza kuendelea na vipindi vyetu vingine mnaweza kusubscribe katika Kidodi Podcast hapo chini na kutoa comment zenu kuhusu vipindi vyetu. Na nakushukuru Dr. Talibu, na karibu tena katika kipindi kinachofuata cha Kidodi Podcast ili uweze kutupa elimu ya afya ya meno hapa nchini Marekani. Asante sana Dr. Talib.